Ujue mimi naamini kabisa ndani ya mwaka huu 2025 huwa ndoa nyingi sana zimeharibika, na zimeharibika kwa sababu ya kukosa kununuliwa abaya mwanamke. Sasa maisha yenyewe magumu, kula mchuzi, kula mlenda, haya kula nyama mpaka siku ya sikukuu. Hilo abaya atalipatia wapi? Abaya linauzwa zaidi ya milioni 800,000, eh? Hiyo yani nani hiyo si ushanunua kiwanja kabisa hiyo. Sasa hivi wale wanawake wenye flat screen wale sasa hivi wamekosa soko. Sasa hivi wanaume wanapenda nyashi. Kama mwanamke huna nyashi, basi nenda kaliongezee Muhimbili ili upate nyashi watu wakupende. Maana sasa hivi watu wanalilia na nyashi. Nyashi sasa hivi ni mauzo makubwa kwa wanawake. Ukiwa na nyashi unapendwa na Harmonize, unapendwa na mimi, unapendwa na Diamond, wasanii wakubwa. Pia uwe na kizazi, bila hivyo utatumika. Ila nawaambia wale wasiokuwa na nyashi, endeni mkatengeneze nyashi. Sasa hivi mpaka Wachina wanatengeneza nyashi ili kuwavutia wanaume wa Tanzania, yaani mpaka wazungu wote. Sasa hivi swala la kwenda Uturuki hakuna. Sasa hivi swala sasa hivi liko Muhimbili huko Mganzila. Haya, napenda nyashi tupo. Ex wangu, najua mahali ulipo hapa, na pia najua kama nimekuvunja moyo, nimekukatisha tamaa, eh? Lakini huyo uliokuwa naye kwa sasa nilitamani akuvunje hata shingo. Mwanaume kabisa mwenye akili zake timamu, midevu vavaga, mwingine kutoka Uwenga kabisa, anamwambia mwanaume mwenzake nipige, nipige. Akiambiwa nikupige kweli, ambia we nipige. Akipigwa anaanza kulia, unaniumiza, eh. Si umetaka mwenyewe. Wanaume hao wanatuzalilisha sana. Haya, niendeleeni kupigwa. Leo katika matembezi tembezi yangu nikaingia Kijiwe Nongwa. Baada ya kuingia Kijiwe Nongwa nikakutana na wazee, vijana. Umeona? Sasa kuna mzee mmoja akawa anasemaje? Daktari ameshauri kunywa chai usiku unaharibu figo. Umeona? Sasa kuna kijana pembeni akatoa maoni yake tu. Umeona? Akasemaje? Kwamba hilo figo linajuaje kama saizi ni usiku? Basi watu walicheka. Walicheka tena sana. Sasa wewe unapingana na daktari, na daktari ndo kasema kwamba kunywa chai ni usiku ni unaweza kuharibu figo. Leo tusaidiane kitu. Nimekaa nimefikiria, nikasema wacha nililete kwenu. Tanzania ni nchi yenye amani, lakini hata kama amani hatujawahi kumwona, tunamwona kwenye shilingi, lakini tunatangaziwa kuna amani. Hivi leo mdada anacheza movie, Amevaa kimini, itawezekana hajapangiwa na director, amevaa kimini, tune na tutega sisi wanaume tuluviwa tulokopo huku, tunaambiwa kuna amani. Hiyo amani au ni tovu ya nidhamu? Kuharibu hisia za watu, kuharibu future za watu. Lukani, mzee wa chenga nyingi, Siku hizi ukianzisha mahusiano ni mpaka uwe na mtaji, uanze kutoa ndio uanze kupewa. Haya, kama wewe una maneno yako yafiche kabatini, yatakusaidia baadaye kwenye mapenzi yako. Kipindi pale ushaanza kupasuka sana, hivyo ni vitoto vya 2000 hivyo. Oh, unavyopenda pesa. Haya, mpe maua yake Mama Samia. Mama Samia anajua kupiga mwingi, kwa sababu nchi yetu ukiachana na amani tu kuwepo, wawekezaji wapo wengi, kwa sababu ndio nchi ambayo pendwa, yani duniani, nchi ambayo inayopendwa na watalii tofauti tofauti wanaokuja Tanzania. Umeona, wanakuja kujifundisha Kiswahili chetu, hususa sasa hivi wazungu, wa China, wa Korea sasa hivi wanajifundisha Kiswahili chetu, si umeelewa? Kwa hiyo kuna wengi sana katika nchi yetu ambaye ni wageni. Huwa mimi na enjoy sana kupata wageni na pia kujifunza lugha yetu. Huwa mimi nafurahi sana na pia nakupa hongera sana mama kwa kuonyesha upana wa mawazo yako. Hayo ni maua yangu mimi Mama Samia.